Polisi mkoani Mbeya tulifanikiwa kumkamata bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Teddy Noah Mwaisemba. Huyu ana miaka 48, mfanyabiashara na mkazi wa Blantyre nchini Malawi. Lakini katika upekuzi alikutwa akiwa na dola 30,000 pale kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe. Lakini pia tukamkuta akiwa na passport ya kusafiria ya kutokea Malawi kuingia nchini Tanzania, lakini akiwa na fedha za Kitanzania shilingi 327,000, lakini pia akiwa na nakala ya kitambulisho cha kupigia kura cha Kitanzania. Katika uchunguzi tuliofanya tukagundua huyu ni mkazi wa Malawi, ana kitambulisho cha kupigia kura hapa nchini Tanzania. Tulimfikisha mahakamani. Baada ya kufikishwa mahakamani, alipatikana na hatia kwa makosa yote matatu. Kosa la kwanza, alipatikana na hatia ya kuingia nchini na kuwepo kinyume na utaratibu wa sheria za uhamiaji, lakini kumiliki kitambulisho cha mpiga kura cha Tanzania kinyume na utaratibu, lakini cha tatu pia kushindwa kudeclare fedha zile dola 30,000 kwenye uwanja wa ndege wa Songwe. Amepigwa faini ya kulipa shilingi milioni 100 na amelipa fedha hizo kwenye mahakama yetu ya mkoa. Lakini sambamba na hilo amelipa kwa kosa lile la kwanza la kuingia nchini au kuwepo nchini kinyume cha sheria, pia amelipa faini ya shilingi 500,000, na kwa kosa la pili amelipa faini ya shilingi 100,000, lile la kumiliki kitambulisho cha mpiga kura wa Tanzania wakati yeye ni mkazi wa Malawi na alishakataa uraia wa Tanzania.